Waliokuwa mashemasi kabla ya upadi wa jimbo la Dar es Salaam walikuwa ni 7, lakini kuna shemasi mmoja atapata upadi nje ya nchi hii, lakini naye anajiunga katika kiapo hicho cha juu ya kutumia mali kama mali za kanisa, sio zao.
Mimi Arthur de Souza Ponte Júnior.
Mimi Manfred Joachim Semda.
Mimi Yohana Antoni Marunda.
Mimi Miki Byarugaba Mbuku.
Mimi Filipo Mtena.
Mimi Justin Baltazari Mbwale.
Mimi Deodat Salvatori Mtewele. Ya Kanisa Katoliki katika Jimbo Kuu la Dar es Salaam na popote nitakapotumwa na askofu wangu kuhudumia, na apa kwa hiari yangu kuwa nikifuata mfano wa Kristo mchungaji mwema ambaye hakuwa mtu wa mshahara, najua kuwa mali yoyote nitakayopokea naipokea kwa kuwa ni padre na ni kwa ajili ya kuhudumia watu wa kanisa. Mali yoyote nitakayopokea pamoja na ile inayotokana na idhini au ruhusa ya askofu wa jimbo moja kwa moja au hata kwa mbali, kwa lengo hilo, si yangu binafsi bali ni mali ya kanisa. Sitatumia mali ya kanisa kwa faida yangu binafsi, ya ndugu zangu na wala ya rafiki zangu. Hakuna atakayekuja kudai kwa askofu wala kwa kanisa mali yoyote nitakayopokea kama padre kwa malengo ya utumishi wangu nikiwa hai na au baada ya kufa kwangu. Kwa kuzingatia sheria na miongozo ya jimbo na ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania kuhusu maisha na kazi za padre, hasa Vademecum Documents namba 45 na 57, nitafuata kwa moyo radhi maelekezo nitakayopewa na askofu wangu kuhusu mali, iwe ni fedha, vitu au vifaa nitakavyopewa na yeyote kwa ajili ya utumishi wangu katika kanisa. Najua kutofuata maelekezo, sheria na miongozo hiyo ni kukiuka sheria na kuvunja ushirika na askofu wa jimbo. Wakati wote nitafuata sheria na nitaepuka kuvunja ushirika na askofu wa jimbo.
Wanajongea na kuweka sahihi mbele ya askofu kwa aliyosema.